Naam, mara baada ya kupata burudani na mapumziko mafupi tumerejea tena na karibu tuyachambue magazeti kwa kukutana na wahariri leo ikiwa ni Agosti 25 mwaka 2025. Tutazame wahariri wameandika vitu gani katika ukurasa wa kwanza, na sisi hapa tuko kwa udhamini mkubwa wa CRDB Bank, benki ambayo inakusikiliza wewe mteja ulipo na yenyewe ipo hapo hapo. Kuwa sehemu ya wanafamilia ambao wanapata tabasamu na kusambaza tabasamu kwa wengine kwa kufungua akaunti yako ya CRDB ili uweze kuwa mwanafamilia, lakini pia usalama na uhakika wa fedha zako, lakini pia upate urahisi wa kutuma fedha zako na kutoa fedha zako wakati wowote popote pale ulipo, iwe kwa njia ya mitandao ya simu au kupitia kwa mawakala wa CRDB au katika ATM mbalimbali ambazo zinapatikana hapa nchini Tanzania. Kila kona nchi ziko. Kwa hiyo hao ndio CRDB wanakwambia ulipo na wenyewe wapo hapo hapo. Ndivyo ambavyo wanajipambanua. Tumerejea tena.
Mm.
Dorcas Reps Mtenga yuko hapa, Emily Lazarus naye, mimi ni Emmanuel Mwakaposela. Naomba nikukumbushe pia usipate tabu, unaweza ukatufuatilia pia katika mitandao yetu ya kijamii kupitia Facebook na X, zamani Twitter, andika Channel 10 TZ, kupitia Instagram andika Channel 10 Tanzania, katika upande wa YouTube huko nako tupo, andika Channel 10.
Mm.
Magazeti yameandika na taarifa zimeandikika.
Zimeandikika na zinasomeka.
Ndio.
Yes.
Umeona bana?
Sasa mimi ninayo kadhaa. Nikianza na gazeti Uhuru bwana, leo linaandika Rais Samia asema taifa kwanza. Nataka amani ihubiriwe maeneo yote, migongano isiyo ya lazima inapaswa kuepukwa.
Ndio.
Anasema inapotokea njia sahihi zitumike kuitatua. Aonya joto la uchaguzi lisivuruge amani.
Sawa sawa.
Yeah.
Yeah.
Nadhani ni ile habari ambayo Lucas pia alitusomea hapa jana kukiwa na kongamano lile la umoja wa manani wale viongozi wa dini ya Kiislamu.
Ndio.
Yes. Sasa Dkt. Mpango atoa maagizo 6 muhimu taasisi za umma. Wananchi watakiwa kuwaunga mkono Rais Samia, Dkt. Mwinyi.
Ndio.
Lakini serikali yathamini michango ya wadau wa elimu. Uteuzi Dkt. Asha Rose Migiro, CCM waibua wanasiasa. Lakini vyama 18 Zanzibar vya saini fomu kuelekea uchaguzi.
Sawa sawa.
Uhuru linaandika hivi.
Yeah. Nzuri.
Lakini hapa kuna Habari Leo lenyewe linaandika Samia asema Tanzania kwanza, ahimiza maslahi ya nchi. Amani asema kuna maisha baada ya uchaguzi, aiagiza INEC itende haki, kalamu zitumike kuijenga nchi. Na barabara bonde la Mtanana yafunguliwa, wanawake 30 CCM kugombea majimboni. Habari kwa ukurasa wa 4 gazeti ya Habari Leo. Lakini Kigaila, Shibuda, Kiwelu, Kiwanga kugombea ubunge Chaumma.
Sawa sawa.
Na ZEC yaeleza wajibu wa vyama, serikali, uchaguzi mkuu. Mashirika yapewa maagizo dira 2050, mpango wa agiza yawezeshe pato la dola trilioni 1. Azindua mfumo wa uwazi, Mchechu ajivunia tija ya mageuzi.
Ndio.
Ehe. Na hiyo ni Habari Leo, ndivyo linavyoandika hivyo asubuhi ya leo.
Safi kabisa.
Lakini Sauti ya Mara hapa linaandika CCM yateua wanawake 4 ubunge wa majimbo Mara, na picha zao ziko pale. Ni Esther Matiko, Tarime mjini, Esther Bulaya Bunda mjini, Mary Joseph Daniel Serengeti na Mgore Kigera Musoma mjini.
Ndio.
Lakini kiongozi Mwenge wa Uhuru aipongeza Barrick, asema inamheshimisha Rais Samia kwa utekelezaji miradi ya maendeleo. Dr. Asha Rose Migiro asema Dr. Asha Rose Migiro mwanazuoni mwenye bahati ya cheo cha ukatibu mkuu.
Ndio.
Kurasa wa 5 gazeti hili linafafanua humo ndani, Sauti ya Mara. Lakini Profesa Muhongo, Dr. Mahera, Chege, Waitara, Getere, Lugola na Wacheka wako hapo. Kangi Lugola unamkumbuka?
Namkumbuka.
Sospeter Muhongo.
Kangi Lugola si ndo kuna kipindi wakati anatoa hoja bungeni, kuna hoja kwa anatoa simu moja ya Viking Ninja. Nakumbuka ile hoja.
Lakini kwa napenda muziki sana.
Sana.
Kwa napenda sana muziki.
Sana. Nakumbuka wakati akiwa waziri wa mambo ya ndani, eh? Nakumbuka, eh? Alishakuwa waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kangi Lugola.
Nakumbuka sana. Nakumbuka sana. Yeah.
Na Kwa napenda sana burudani. Vitamin Music.
Vitamin Music, kazi na dawa.
Yeah.
Bwana Zanzibar Leo linaandika Rais Samia asema kipaumbele uchaguzi mkuu, aitaka INEC kutenda haki, ahimiza amani.
Kazi na dawa.
Vyama 18 vya saini kanuni za maadili ya uchaguzi. Lakini uhusiano China Zanzibar umefungua fursa zinazowanufaisha wananchi, asema Balozi Zhang. Na Dkt. Mwinyi mgeni rasmi mkutano wa majiji duniani unatarajiwa kuanza kesho, wajumbe 150 kushiriki.
Ndio.
Lakini vita vya Iran vya mfukuzisha kazi mkuu wa idara ya ujasusi Marekani. Timua kazi, ukurasa wa 9. Sasa sijajua imeingiaje hapo vita ya Iran, lakini vita vya Iran vya mfukuzisha kazi mkuu wa idara ya ujasusi Marekani.
Stop tena hapo, unasema? Sawa, ndio siasa za kimataifa hizo.
Gazeti Mwananchi linaandika uteuzi wa ubunge CCM, chekeche la pita nao. Nusu ya waliokuwa wabunge wa bunge la 12 wakwama kwenye mchakato wa uteuzi, waliokuwa wabunge viti maalum walivyopeleka vilio majimboni. Sasa hapa kuna nukuu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan inasema, kama ilivyo desturi yetu CCM, mchakato wa uteuzi unapoisha na makundi nao yaishe na ushindani ndani ya chama nao uishe, tunarudi kuwa kitu kimoja ili tuingie kwenye uchaguzi tukiwa pamoja. Mwisho wa kumnukuu Mheshimiwa Rais Dr.
Umemnukuu nani hiyo kauli?
Samia Suluhu Hassan.
Okay, sawa sawa.
Yeah. Na mzigo unaowasubiri Migiro Kihongo CCM. Yeah. Na Rais Samia aitaka INEC kutenda haki uchaguzi mkuu. Dkt. Mpango wa bana vigogo ataka udhibiti mali za umma. Chauma ilipopeleka nguvu yajipiga stop mtifuano wa rais Zanzibar. Chauma ilipopeleka nguvu yajipiga stop mtifuano wa rais Zanzibar. So umesikia tamko lao kuhusu Zanzibar?
Nimeona hawata mgombea.
Yeah. Hawatasimamisha kule mgombea. Yeah.
Wanataka nguvu kubwa kwenye nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao tayari washampata mgombea urais.
Ielekezwe bara.
Mkumbuka hiyo.
Yeah.
Haya, tukiangalia gazeti la The Citizen limebeba habari kubwa inayosema mabadiliko ya uongozi ya CCM yanamaanisha nini wakati huu muda wa kampeni ukiwadia.
Tunaelekea wapi?
Mabadiliko hayo yametolewa maoni tofauti kutoka kwa wanasiasa nguli wakielezea changamoto zake wakati chama hicho kikielekea kwenye kampeni, lakini vile vile matokeo yake kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 29.
Ndio.
Gazeti hilo hilo lina habari nyingine inaelezea tatizo la bodaboda kutumika kama mabasi ya shule.
Nadhani tulikuja tulizungumza hapa.
Na wanasema wazazi wengi hapa Tanzania wamekuwa wakitumia sasa bodaboda kama njia rahisi kwa ajili ya kuwapeleka watoto shule. Kuanzia watoto wa miaka 3 ambao ni wa shule hizi za tunaita
Awali.
mpaka miaka 9 ambao ni wa shule za msingi, ambapo sasa bodaboda zimekuwa zikiongezeka kuaminiwa kwa ajili ya kuwapeleka watoto wao shule asubuhi, ikiwa gharama yake ni kubwa na ni mbaya. Na chanzo hiki wanazungumzia kwenye gharama sasa, wanasema wakati shule nyingi zikiwa zinagharimu masuala ya usafiri kiasi cha shilingi 40,000 mpaka 100,000 kwa mwezi kwa ajili ya usafiri, bodaboda analipwa shilingi 1,000 kwa safari moja. Tuseme unakuta baba amempeleka asubuhi anamrudisha jioni.
Okay.
Kwa hiyo imekuwa kama ni njia mbadala licha ya usafiri huo kuwa sio mzuri sana kwa usalama wa mtoto.
Ndio. Ndio.
Unaona? Kwa hiyo maelezo mengine mtu utayapata ukisoma taarifa hii ambayo ipo katika ukurasa wa pili.
Na nadhani kuna siku tulishaizungumzia hapa kwamba tunawahakikishia vipi watoto wetu usalama kwa usafiri wa bodaboda. Nikaeleza nimeona bodaboda amepakia watoto, unajua watoto ni wadogo watatu kwa wakati mmoja. Yaani watoto wadogo, mwingine wa mbele yule mdogo kwanza ndo anasinzia barabarani. Sio, yaani hatuombei, lakini likitokea la kutokea athari yake inaweza kuwa ni kubwa zaidi.
Kubwa sana.
Mtoto wa miaka 3 sidhani kama kwa mujibu wa taratibu za sheria za usalama barabarani anaruhusiwa kupanda bodaboda.
Hapana.
Ni mdogo sana, kwa sababu hata ile kofia ngumu ilivyotengenezwa haiwezi ikakaa kwenye
Hayo sana.
Kumsaidia.
kichwa chake.
Si inakuwa kama sasa ile bakuli amekaa hiyo, yani sijui tuko hapo eh. Lakini ni nani ambaye anapaswa kushughulikia? Jiji la Dar es Salaam bodaboda nyingi sana tu kwa kweli.
Nyingi mno.
Nyingi sana, ukipita barabarani unapishana nao wamebeba watoto.
Watoto.
Sasa ni nani?
Nani mwenye jukumu hilo?
Jeshi la polisi. Hapa jeshi la polisi litusaidie, ni wao tu.
Inawezekana ndio tunaangalia wenye jukumu la kudhibiti, lakini vile vile tumwangalie na huyu mzazi, kwa sababu kama tunavyofahamu maisha especially ya mtoto sio kitu cha kujaribu.
Ndio. Ndio. Sana.
Wakati mwingine mpaka unaweza kuwaza kwa nini asisome karibu sana, hata ikibidi awe anatembea tu hapo kwenda.
Na mimi huwa nashangaa sana. Na hii utaona mzazi shule, kuna shule jirani jirani iko vizuri tu na inafaulisha vizuri, anakwenda kumtafutia shule ya mbali. Sikatai, inaweza kuwa ni binafsi iko jirani yake, au ndio nabii akubariki nyumbani.
Unajua wazazi pia tunakuwa na kasumba tofauti tofauti eh?
Hili pia
Yaani unaweza ukaona hii ya karibu hapa mshaambiana hapa, sijui hamna walimu wazuri, sio hamna nini.
na wala na wakati mwingine hufuatilii labda performance yake.
Tena kwa Dar es Salaam hapa sema tu sitaki kutaja, lakini kuna shule ambazo za serikali ambazo za shule ya msingi ambazo wazazi wengi wanazigombania.
Ndio.
Yaani mtoto anasafiri kilomita sijui niseme ngapi, karibu 20 ngapi kwa ajili ya kwenda shuleni.
Nishazijua.
Wakati huku kote amepita shule.
Kuna moja iko mjini hapa.
Ndio nazozitaja.
Kuna moja iko mjini hapa ni sawa.
Ukiangalia hata nani yake, ukienda hata ukiangalia idadi ya wanafunzi ni wengi sana, lakini vile vile kipindi cha kutafuta hizo shule, nenda kaangalia maombi yake.
Na wanafunzi kwa lugha ya Kiingereza pale hizi shule. Si ndio hivyo? Wanafundishwa kwa asilimia kubwa Kiingereza pale.
Kwenye marekebisho ya sera ya elimu hiyo huo mtaala wa Kiingereza pia si uli si nisemaje, ulikuwa introduced pia kwenye shule za serikali. Kwamba zianze na zenyewe kutoa kwa utaratibu huo. Zipo chache. Nafikiri ndio maana wanazikimbilia
Nadhani itasaidia pia kwamba itasaidia kuliko kutoka safari moja kwenda safari ndefu.
nyingine.
Umepata eh?
Gazeti la Daily News, Taifa Kwanza.
Ndio.
Rais Samia asisitiza, asema haki ni muhimu kwa amani, uwazi katika mchakato wote wa uchaguzi. Awakumbusha wanahabari majukumu yao katika kuwahabarisha jamii kwa uadilifu. Lakini habari nyingine, makamu wa rais ataka udhibiti mkali kuzuia matumizi mabaya ya fedha za umma. Na wakati huo serikali pia yataka mashirika ya umma kuelekea kufanikisha utekelezaji wa dira 2050.
Ndio, ndio.
Tukiangalia sasa gazeti la Raia Mzalendo lina habari kubwa inayosema aliyeshika mkia Tanga mjini amrithi Ummy, aliambulia kura 80, Ummy kura 5750. Lakini taarifa nyingine kubwa hapa inasema Global Education Link kusafirisha 1000 nje ya nchi. Yashirikiana na TTB kuwapa vijana ujuzi kuitangaza Tanzania kimataifa. Wanafunzi waipongeza Global Education Link kwa kuandaa kielimu, kifedha na kiusalama.
Ndio. Na acha nikwambie, tunapokuwa na taasisi kama hizi hapa nchini Dorcas, wakala wa elimu nje ya nchi au Global Education Link, na bahati nzuri wadau wetu, imesaidia sana wanafunzi kwenda kupata ujuzi nje ya nchi. Ilikuwa ni ndoto ya kila mzazi kupeleka watoto wao nje ya nchi, lakini kwa asilimia kubwa walikuwa wanakumbana na utapeli wa vyuo huko nje, ndio wanarudi huku moja kufanyiwa uhakiki, mbona hiki chuo hakipo eh? Kipo huko ndani ndani, kumbe ni janja janja. Lakini unapotumia mawakala kama hawa, kwanza huyu amesajiliwa hapa nchini Tanzania na kuna link kati yake yeye na wizara ya elimu hapa nje na taasisi za kielimu hapa nchini, kwamba likitokea la kutokea, si mnamfuata yeye bana, wewe namna gani?
Ndio. Yeah, anawajibika.
Lakini tumeona wameenda mbali zaidi. Unajua sekta ya utalii hapa, nilizungumza siku moja kwamba kila mtu ana wajibu wa kuwa mdau wa utalii, kwa sababu kwa kundi kubwa la wanafunzi 1000 wanakwenda kuwa mabalozi wa Serengeti kule, wanakwenda kuwa mabalozi wa Mikumi, si umenipata? Wanakwenda kuwa mabalozi wa Saadani. Waende tu wakaeleze uzuri, na wakati mwingine wapige picha wakiwa huko. Wale watoto wanaosoma nao ni kutoka mataifa tofauti tofauti, wanashare experience ya Serengeti, Mikumi, namna ilivyo, wanahamasisha.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukuta tunapokea nini?
Kundi kubwa la watalii ambao wamehamasishwa kupitia hao wanafunzi. Kwa hiyo swala la utalii kila mtu inabidi awe balozi.
Kila mtu kwenye nafasi yake.
Sasa huwezi kuwa usema mtalii afu hata Mikumi hujaenda. Sasa mimi ni washauri kabla hujaenda huko nje mwapeleke Mikumi. Serengeti.
Ili wapate cha kuzungumza.
Ndio. Umeona?
Inasaidia kupata cha kuzungumza.
Sio mimi nikitoka Njombe nikienda Mikumi namuona twiga pale. Twiga na simulizi nyingi sana.
Mhm.
Unafahamu kama teke lake ya kupiga twiga lile unazima pale pale.
Sio wewe, simba mwenyewe analiogopa.
Ehe.
Teke la twiga.
Teke la simba, teke la twiga, simba analiogopa.
Teke la twiga ni hatari, analiogopa.
Ndio maana katika hizi ndio simulizi inabidi waende wakawasimulie kule ambazo huenda hawajasikia, mtu anapata shauku.
Mm.
Sio kusema twiga ni mrefu, mtu anasema a waende hao wanafunzi wakasimulie story zaidi kuhusiana na twiga na simba
Mm. Akimtaja mnyama anataja na sifa zake.
na sifa zake.
Mtanzania Leo. Habari kubwa, makamu wa rais aipa kongole PSSSF kwa kuboresha huduma.
Ndio.
TRA yataka waandishi waelimishe umma kodi ya miti.
Kodi ya
Kodi ya miti ni nini? Basi tutasoma gazeti la Mtanzania Leo.
Sawa sawa.
Wanaokwenda kusoma nje wapewa jukumu la kutangaza utalii na uwekezaji. Hao ni kupitia hiyo Global Education Link ambayo itasafirisha wanafunzi zaidi ya 1000. Molel ataka jitihada za Rais Samia kutangaza utalii ziungwe mkono. Ndo kama hivyo sema sasa, kila mmoja katika nafasi yake.
Naam.
TTB Global Education Link kushirikiana kutangaza utalii kimataifa.
Safi kabisa.
Na tukiangalia hapa gazeti la Mtanzania Leo, wanandoa wauawa na kuchomwa moto Mbeya. Walituhumiwa kumuua kikongwe wa miaka 30 ili wauze mali zake.
Nimeiona hiyo ya. Yeah. Mimi
Haya mambo ya kuchukua sheria mkononi haya yanaumiza sana.
ni mbaya. Mimi kuna channel moja huwa naiangalia, inafundisha sana.
Mm.
Yaani wanatazama zile kesi kwenye mataifa makubwa ambazo ziligonga vichwa vya habari.
Mm.
Lakini unakuta baadaye inabainika kumbe aliyefungwa si. Si umenipata?
Unaona sasa?
Ndio maana sasa kama hii tumetolea mfano huko kwamba unajua unachukua sheria mkononi, wewe hujathibitisha.
Mm.
Yaani haijalishi mimi leo nimepanga nyumba yako Bana Emily, mara baada ya kupanga ikatokea mwili wa mwenye nyumba aliyenipangisha upo mle ndani na umezikwa kwenye eneo la nyumba yangu.
Mm.
Haimaanishi kwamba mimi ndo mtu. Ni kweli nitaisaidia mahakama kwa namna moja nyingine au nitaisaidia mamlaka husika ili kuweza kuelezea hivi na hivi. Na mahakama huwa inahukumu kwa kujithibitisha pasipokuwa na shaka yoyote kwenye kesi kama hizi hapa.
Kabisa.
Yaani sio ina hukumu tu, yaani inathibitisha lile pasipokuwa na shaka yoyote.
Mm.
Tuelewe maana ya kutokuwa na shaka yoyote kwenye kesi kama hizi hapa.
Mm.
Sasa unakuta vipi kama mimi nilisafiri watu wakanichimbia wakaniwekea mle ndani? Sio, unanielewa?
Mm. Mm.
inawezekana.
Sio, umeelewa?
Mm.
Yaani kwa hiyo kwenye masuala ya uchunguzi kuna mambo mengi. Ni vizuri utakamatwa kusaidia mahakama.
Mm.
Kuna mtu mwingine unakuta tayari hayupo. Kuna dada mmoja alikuwa anasimulia, yule dada tena ana kisa kimoja cha kufundisha sana.
Mm.
Amefungua taasisi nadhani inahusika na masuala sio ya ufuatiliaji au wafungwa tu kama hivyo hapo.
Mm.
Alikuwa anasoma Moshi yule dada. Baadaye alihukumiwa kwa mauaji ya bodaboda. Yaani kwa sababu eti yule bodaboda alipanda, yeye ni bodaboda kila siku, alipopanda akampeleka mpaka chuo. Baada ya kumpeleka chuo, baadaye ikaonekana yule bodaboda ameshambuliwa. Mara baada ya kushambuliwa akampeleka hospitalini akafariki. Kwa mtuhumiwa namba moja alikuwa ni yeye, si bodaboda kila siku.
Mm.
Lakini kesi imeenda baadaye kata rufaa ikaenda juu ikaonekana sio
Sio yeye.
yeye. Kuna taasisi nadhani ameifungua kwa anashughulika na masuala kama hayo.
Kama hayo.
Sasa vipi kama tungechukua sheria mkononi?
Hapo sasa.
Kwa hiyo wananchi, kuna elimu kubwa zaidi hii.
Yeah.
Tumekuwa na sio sheria, hapana. Hem, tutafakari kwa kina, mkamateni, mpeleke kwenye vyombo vya husika, uchunguzi ufanyike, mwingine afanye, yanaendelea.
Sisi na
Mm.
Usisi
hawa wanandoa ni raia wa nchi jirani.
nchi jirani ya.
Yeah, walikuwa wakiishi pale. Yeah.
Kwa hiyo chombo ambacho kinatoa hukumu duniani katika mataifa yote ni mahakama.
Mm. Yeah.
Huku mbinguni tuna hesabu zetu jamani.
Kabisa.
Naye hakimu unaweza kumkuta yuko upande, bwana hakimu wewe namna gani? Kwa hiyo huko mbinguni maisha baada ya duniani hapa kuna hesabu zetu nyingine.
Mm.
Yeah.
Lakini hapa duniani chombo ambacho kimepewa mamlaka ya kutoa haki na kuhukumu Kwa mujibu wa vifungu vya sheria. Yaani kweli ni mahakama jamani. Au tunaonaje jamani?
Kabisa kabisa.
Sawa. Sasa tumefikia makataa ya kipindi chetu cha Baragumu kwa siku ya leo. Asante sana kwa wote ambao wameungana nasi, tukishukuru sana timu yetu kutoka Dodoma. Asante sana kwa Kim Geoffrey Magawa na timu yako nzima kuhakikisha kwamba Baragumu Live inamfikia mtazamaji popote pale alipo. Lakini pia asante sana kwa wewe mtazamaji wa Channel 10 kilicho bora kabisa. Mwisho wa kipindi hiki basi ndio mwanzo wa kipindi kingine cha kesho, endapo Mwenyezi Mungu akitujalia tuweze kuamka salama. Mimi ni Emmanuel Makapotela, Dorcas Ramsey Mtenga, mama mkwe alikuwepo hapa, bila kumsahau Emily Lazarus, na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ewe Mtanzania, kwa heri kwa leo.